Huu ni uhondo wa Long House.
Ni bora ningebaki tu nyumbani.
Anasema bora angebaki nyumbani. Huyu ni mwamba anaitwa Beni, moja kati ya mpinzani mkubwa kabisa wa RK. Anasema usikate tamaa, kwa sababu Mungu ndiye atakayetuokoa hapa. He? Mbona inaonekana kama msimamo wao unabadilika hivi? Kumbuka hapo mwanzo RK alikuwa anawasisitiza sana kuhusu Mungu, mara hii wanaonekana misimamo inabadilika. Je, watarudi kwa RK? Upande wa pili nao usaliti ukiwa umetawala, rafiki yake na rafikie kaenda kwa mganga akitaka kumwondoa uhai mme wake. Imekuwaje?
Imekuwaje mganga?
Anaeleza.
Au mmemshindwa?
Ni vigumu sana kumuua huyu mtu.
Anasema ni ngumu sana kumuua mtu huyu. Nauliza ni ngumu? Mbona kama anastaajabu? Anasema kwa nini?
Huyu mtu ameshatengenezwa kwenye mwili wake.
Anasema mtu huyu kuna kinga ambayo katengenezewa.
Huwezi ukamuua kiuchawi.
Baada ya kuambiwa hayo, basi anaamua kuondoka, lakini vita nyingine hii hapa. Chia, mwamba huyu hapo anatokea. Sasa hii ni vita nyingine ambayo itatukutanisha upande wa 13. Je, vita hii itamalizikaje?
Naomba wafukuze hawa watu kazini kwako.
Na RK na kundi lake litaendelea kwa salama ama lile kundi la Beni litahamia kwa RK?
Wewe ni nani? Na kwa nini unazungumza hivyo?
Huu ni uhondo wa Wrong House na hii ni KEMA Online TV. Usisahau kusubscribe.